Na mtazamaji wa Bongo5 TV, kama kawaida yetu kuletea matukio mbalimbali na kubwa zaidi siku ya jana ulisikia bwana Mrisho Mpoto jana alichukua kadi ya CCM. Mrisho, habari yako?
Salama, habari ya kwako?
Kwema kabisa.
Ah, kheri.
Bana, kulikoni mzee baba? Maana jana ile ilikuwa kama ni
Kuna shida au kuna tatizo?
Ni muda mrefu sana kwa tunaona na harakati, lakini hatukutarajia kitu kama kile kwa siku ya jana. Ilikuwa ni siku namna gani kwako?
Waswahili wanasema usipobadilishwa na wakati, wakati utakubadilisha.
Ambazo wengi wakikuona haujulikani uko wapi. Hii safari unaizungumzia ilikuwaje?
Hivi ni kweli nyimbo zangu zilikuwa zinaonyesha mimi sijulikani niko wapi? Mimi ni kada miaka yote. Sema jana ni official tu kwamba nimekabidhiwa kadi. Lakini mimi kada wewe unajua kabisa. Na nchi nzima na watu wote wanajua Mpoto ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Baba yangu alikuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kuanzia TANU. Amekuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma kwa miaka 20. Amekuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Tunduru miaka 20. Wewe unategemea nini? Kwa hiyo umefika wakati sasa wa kutaka kuwasaidia wengine wote ambao wanachelewa kuingia kwenye chama. Na nafikiri tutatumia hizi sanaa zetu ambazo tulizokuwa nazo na nafasi zetu kuwaambia kwamba Chama cha Mapinduzi ndio chama. Ni chama cha historia, ni chama kilichoanzishwa kwa malengo, ni chama kwa ajili ya wafanyakazi na mfanyabiashara, ni chama cha wanyonge, chama cha Watanzania, chama cha kila mtu, kwa sababu ukiangalia muunganiko kutoka TANU pamoja na kile chama kingine cha Zanzibar, wakati wamefanya wale wanatafuta mapinduzi au wanatafuta ukombozi, walisema watatafuta chama kimoja, walijadiliana watafute chama kimoja ambacho utakuwa ni mwamvuli kwa ajili ya harakati na mapambano yao yote walioyafanya kwa miaka yao yote ili kiweze kutawala. Ndio ambacho kikazaliwa Chama cha Mapinduzi. Ni chama kwa ajili ya wakulima, ni chama kwa ajili ya wanyonge, ni chama kwa ajili ya wafanyakazi.
Kwa nini jana?
Kwa nini jana? Kwa sababu tukio kubwa lilikuwa linafanyika ni la mabalozi wa nyumba kumi kumi, na ndio wenye chama. Unapomzungumzia balozi wa nyumba kumi kumi, kumtambua, kwa sababu kitendo cha kwamba Chama cha Mapinduzi, Dr. Bashiru anasema kwamba anaenda kuwapa barua na utambulisho rasmi kwamba balozi wa nyumba kumi kumi hawezi kuingia katika taasisi za serikali bila kupanga foleni. Nikasema sasa tumeanza kwenda pamoja. Mambo mengi yanafanywa na serikali nayaona yanafanana mazuri, yanapenda, lakini ile jambo limenisukuma mno kwa sababu balozi wa nyumba kumi kumi ndio mwenye chama, ndio mwenye watu, ndio mwenye wafanyakazi, ndio mwenye wakulima. Yeah.
Kwa maana hiyo sasa mziki wa kiulimwengu ule ambao tumekuzoea, harakati za kawaida.
Upi? Yani kwa mfano upi ambao unafikiri unaweza ukaukosa? Kwa sababu upi ambao unaweza ukaukosa, upi ambao au lipi ambalo Mpoto alikuwa analiongea anaweza asiliongea akiwa ndani ya chama?
Mara nyingi ngoma zako ama nyimbo zako, tukizungumzia Sizonje.
mfano Sizonje. Sizonje sizo za nje. Ingia ndani uone. Hivi ni vyumba vyetu vinne. Kimoja kifunguki, kimoja kina mlango. Ndani humu kuna wapishi wanakupikia wewe ule ulale ili wakuulize. Hapo shida iko wapi?
Kwendo hichi.
Nakuuliza kuna shida? Mimi nakuonyesha kwamba nyimbo ipi ambayo kwako imekupa mashaka ukaona hii Mpoto yuko against. Nyimbo zangu ni za watu wanaofikiri. Mtu yeyote anayefikiri ataungana na mimi. Mtu yeyote anayefikiri. Ndio maana mimi nyimbo zangu sio za watu wote. Ndio maana mashabiki wangu sio kila mtu. Mashabiki wangu ni maalum kwa sababu maalum, watu wenye utashi, watu wanaopenda kufikiri, wanaopenda kuchangamsha akili zao, watu wanaotumia fasihi ndio mashabiki wangu. Wengi yule ambaye unamwona haeleweki sio shabiki wangu. Ndio maana nyimbo zangu nasema mimi sijakuandikia wewe. Ukiona hujaielewa achana nayo, sio ya kwako. Ukiona umeielewa ndio hivyo hivyo na umepata. Ndio maana mimi nyimbo zangu sitoagi maana. Kwa hiyo hata nikiwa ndani ya chama bado nitaendelea kuandika nyimbo zangu zile zile. Haiza wanazielewa watu ndani ya chama au hawazielewi, wanazielewa watu wa nje au hawazielewi, lakini muundo na mtindo ni ule ule. Fani na maudhui ndio maisha yangu.
Huoni kwamba labda kuna baadhi ya mashabiki utawakosa ambao walikuwa hawajui uko wapi?
Watakuwa sio mashabiki. Mimi sina washabiki, mimi nina wafuasi. Mimi sinaga mashabiki, mimi nina wafuasi. Mfuasi atanifuata kwa sababu anakuwa amenielewa. Shabiki ataamua leo kapenda, kesho apende. Mimi sihitaji mashabiki, mimi nahitaji wafuasi. Mfuasi wangu atanifuata. Ndio.
So kwa mlengo jinsi ulivyo sasa hivi, wewe sasa hivi ni tofauti na yule ambaye ulikuwa tunakuzoea. Kama tunavyoona gwanda hivi, Ni rangi, lakini gwanda ili umekabidhiwa jana pale tunaona.
Hii si rangi.
Nirudi kwako. Awali tuliwahi kuona kidogo na baadhi kama Lowassa katika zile vuguvugu lile, na watu tukahisi kwamba labda hauko sawa na huku. Hii ilikuwaje kwako wewe na ulivyochukua maamuzi yako?
Ni kawaida, unajua unapotaka kutengeneza jambo. Kama unakumbuka pale nilikuwa ni mwelekeo wa kwenda kutoa nyimbo yangu mpya. Kama unakumbuka ilikuwa ndo nataka kutoa nyimbo ya Sizonje. Kwa hiyo unapima mizania. Lakini ni mikakati, unajua mambo mengine unaweza kuongea, mambo mengine ni ya ndani.
Kwa sababu huyo Lowassa unamzungumzia yuko wapi sasa? Unajuaje kama ilikuwa ni mipango? Ndio wanasema kuna mambo ambayo yanaongelewa mengine. Yasini vipi? Bongo5 vipi? Bongo5 mbona nifuata fuata?
Okay, kama unavyosema, labda huenda ulikuwa labda kuna vitu unavitafuta. Na wengi walikuwa wanazungumza kwamba kuna vitu unavitafuta sasa labda pesa ndio inakupelekesha kuwa hivi na
Yasini, kuna msanii ana pesa kunishinda? Kuna msanii ana vitu kunishinda? Vitu gani unapozungumzia? Unajua ukisema unafuata pesa, hiyo pesa ni shilingi ngapi? Pesa ambayo mimi nimefanya kazi za serikali ngapi? Nimepata pesa kiasi gani? Si kwa sababu sisi watu wa matashtiti kuanza kusema oh mimi fulani nina hivi. Wewe unajua nyuma pazia unanielewa vizuri. Kuna msanii ana pesa kuliko Mpoto. Kwa hiyo nikisema nafuata pesa huko nafuata shilingi ngapi? Mbona hiyo pesa ambayo nilikuwa napewa ni pesa ya nani? Si ya serikali. Serikali ni nani? Si serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo bado ni ile ile. Kama nilikuwa napewa pesa kwa sababu unasema watu wanasema oh nimefuata. Watu wengi nimeona comments nyingi sana kwako jana. Oh Mpoto kanunuliwa, kwisha habari yake, sijui na nini na nini na nini na nini. Mimi ni ngumu, mimi theory yangu ni ile ile. Jambo gumu la kawaida zuri. Mimi jambo lolote la kwangu linaanzaga kama alieleweki. Baadaye linakuja kuwa la kawaida. Alafu baadaye linakuja kuwa zuri. Nyimbo zangu zilianza hivyo hivyo, nilikuwa na mashabiki 6. Mpoto huyu mbona anaongea ongea aimbi haeleweki mwanzo. Watu wakaanza kupata akili, wakaanza kuwa kawaida. Baadaye wakaanza kunielewa, nikaanza kutengeneza wafuasi. Na sasa hivi hili jambo watu wengi limewashtua. Kwa hiyo wanaliona kama jambo halieleweki hivi. Baadaye wataliona kawaida, afu watakuja kuelewa kwamba Tanzania hii kila mtu aliyekuwa kwenye nchi anatakiwa awe CCM. Hiyo nitakuja kukuambia baadaye kwa nini kila mtu anapaswa kuwa CCM. Hata anayetukana sasa hivi, anayeniangalia pale ni mwanachama wa CCM, kwa sababu hiki ni chama cha ukombozi. Ni chama cha ukombozi.
Okay. So safari hii sasa tumtarajie Mpoto kwenye nafasi wazi kwa sababu pia labda huenda ilikuwa target yako hiyo.
Mimi ni mtu wa hamasa, mimi ni msanii. Nakuja kuongeza hamasa kwenye chama. Tatumia sanaa yangu au mengine mnayosema ni ya kwenu. Mimi ni msanii, nakuja kuongeza hamasa kwenye chama. Tatumia sanaa yangu, tatumia mashairi yangu kuchochea hamasa. Mimi ni mwana CCM toka nazaliwa. Babangu anazaliwa ananiambia wewe CCM.
Lakini kuwahi kuwa hivi wazi hivi.
Ndio wakati, ndio maana nasema kama hujabadilishwa kwa wakati, wakati utakubadilisha. Kwa hiyo kabla wakati haujabadilisha, mimi nimebadilika kwa wakati.
Nini umekigundua sasa hivi ndani ya CCM?
Nimegundua kwamba tunachelewa kwa sababu tumetumia muda mwingi sana kulumbana kuanzia Januari up to December. Nani anafaa, nani hafai? Mimi nafaa, mimi sifai. Mimi nataka, mimi sitaki. Kwa hiyo wakati sisi tunatengeneza muda mwingi kulumbana nani anafaa, nani hafai, wenzetu wanazalisha, wenzetu wanakwenda kwenye sayari nyingine. Wenzetu wanafanya tafiti. Kwa hiyo si muda mwingi tunatumia kuonyesha nani anafai, nani hafai, nani anafaa, mimi nataka, mimi sitaki, mimi nikipewa itakuwa hivi, mimi nikifanya hivi. Hiyo wakati umeisha. Sasa hivi tunatakiwa tutengeneze Tanzania moja ili twende kwenye maendeleo. Ndio maana rais anasema maendeleo hayana chama. Maendeleo sio majukwaa ya siasa. Siasa zinafanywa kwa wakati, ikiisha tunakwenda kufanya kazi. Kwa hiyo nataka tukawaambie watu tusipoteze muda, twendeni tukafanye kazi.
Okay. Mwaka 2015 wasanii walitumika sana kwenye kampeni, sasa na mengi yalizungumzwa kwamba
Sio walitumika, walitekeleza wajibu wao kama wasanii.
sawa.
Hakuna kutumika, huwezi kutumikia chama.
Sawa, okay. Ilikuwa hivyo, lakini tafsiri ambayo ilikuwa mtaani ni kwamba wanatumika alafu baadaye wanaachika, kwamba hawanufaiki na kile wanachokifanya. Wewe umeingia unasema unaingia kwenye kuhamasisha, pia ni msanii.
Waliosaidia kutuingiza kwenye ukombozi na mapinduzi walilipwa na nani? TANU kabla ya CCM, wale wapigania uhuru walilipwa na nani? Kwa hiyo ukifanya kwa maslahi ya chama, umefanya kwa maslahi ya nchi. Ndio maana tunataka tunaenda kujenga umoja wa kitaifa. Unajua kuna tofauti ya uzalendo na umoja wa kitaifa. Uzalendo, hata wewe unaweza kuwa mzalendo, mapenzi na kampuni yako ya Bongo5. Huo ni uzalendo. Mimi nina uzalendo na Bongo5. Mimi nina uzalendo na familia yangu, lakini uzalendo ni component moja, lakini nani anaishikilia? Kwa hiyo tunasema tukatengeneze umoja wa kitaifa ili zalendo zalendo ndogo ndogo ziweze kusurvive ndani ya nchi. Kwa hiyo ukiacha ukisema wacha wengine wafanye, wacha wafanye, lakini pia tunataka tuwasaidie hawa viongozi. Viongozi wako busy katika kutekeleza maendeleo, lakini bado wanatekeleza maendeleo, bado wanatakiwa kusema, bado wanatakiwa kutekeleza maendeleo, bado wanatakiwa kufanua. Umeelewa? Kwa hiyo wache watu wengine wafanue, wajenge nchi ili twende kwenye uchumi wa kati. Soon mpango 25 tunaingia kwenye uchumi wa kati. Tutaingiaje kama tuko busy na mabishano?
Kwa nini sio Chadema, ACT Wazalendo, ni CCM?
Asa ni mapenzi, si wapo wameenda, kina Sugu wako kule, kina Profesa Yesu wako kule. Mimi niko huku, hamna shida.
Ukiangalia upinzani unauonaje ukiwa kama mhamasishaji na
Upo kama Nyerere aliukubali mwaka 92. Wewe kumbuka alipata asilimia 20. Na tuingie kwenye vyama vingi au tusiingie, ilikuwa ni asilimia 20 kwa 80. Lakini Nyerere akasema hapana, wachache wape. Kwa hiyo huwezi kupinga, ni muhimu, unatakiwa uwepo kwa sababu unachochea maendeleo. Lakini upinzani wa hoja. Watu wakajenge hoja, sio kutukana. Si nimeona watu wanatukana, usitukane kwa sababu matusi hayamuui mtu. Hakuna tusi ambalo litamuua mtu mwingine, utapoteza tu muda wako. Jenga hoja ili ujibiwe kwa hoja.
Okay. So kwa taswira ya 2020, 2020 huenda pia tukakuona majimboni huko.
Sasa hayo ni ya kwako unayoongea.
Huenda.
Wewe umekuja kuniuliza nimekujibu. Sasa hayo mambo ya 20 ngoja ifike.
Unalipi sana kuambia wadau wa tasnia ya muziki, watu ambao wamekuwa wakikusikiliza, kuangalia muziki wako kwa ujumla, kila mtu ambao leo jana umefanya kile kitu, kila mtu anashangaa imekuwaje?
Kwanza mimi nataka niwaambie uamuzi niliofanya ni uamuzi wa hiari. Hakuna mtu yeyote aliyenilazimisha. Ndio maana hoja yangu ya kwanza nilikuwa nataka ilani ya chama, nilikuwa nataka vitabu, nilikuwa nataka historia, nilikuwa nataka kujua mwenendo tunaokwenda. Ndio maana unakuta nimefanya vikao vingi sana na katibu mkuu. Nimemfuata mara nyingi nyumbani kwake, nimemfuata mara nyingi ofisini mpaka weekends. Lengo langu maamuzi ninayoyafanya yawe ya kwangu, yasiwe ya kushawishiwa na mtu. Ndio maana yeye mwenyewe hakuwa anajua. Ameshtuka kuona mimi pale nakabidhiwa kadi. Na niliwaambia wale wengine. Kwa hiyo nilifanya taratibu zote, nikaenda kwenye vikao, nikajadiliwa, nikachukua barua, nikajaza barua, nikaandika mwenyewe kwa mjumbe wangu, ikaenda ikajadiliwa, nikapewa kadi. Kwa hiyo nilichofanya jana pale ni kutambulishwa tu rasmi. Lakini maamuzi yangu binafsi, kwa sababu nimeridhika na nimetosheka na hoja zinazotolewa na hoja za utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Asante sana Mpoto.
Nakushukuru sana Bongo5. Karibu kwa wakati mwingine.